Kuhusiana na akiangazia mada tofauti. Lakini tukielekea kule Kakamega ambapo kura za mchujo za chama cha ANC zinaendelea, Zakius Mwasame atatujuza zaidi. Zakius.
Asante sana. Tupo katika uwanja wa Muliro Gardens hapa katika kaunti ya Kakamega ambapo shughuli ya uteuzi wa waniaji wa mchujo kwa wale watakaopeperusha bendera ya chama cha ANC katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu hapa Kakamega inaendelea. Shughuli hii imeanza kuchelewa kutokana na sintofahamu iliyokuwepo. Kulingana na msimamizi wa uchaguzi huu hapa Moses Oburu, anasema kwamba serikali ya kaunti Kakamega ilikuwa imetoa pingamizi kwamba shughuli hiyo haingeweza kuruhusiwa kufanyika hapa, lakini kutokana na sheria kwamba hiki ni kituo ambacho kinafahamika kisheria na IEBC, hilo liliweza basi kupata mwanya. Na kwa muda mfupi tutajiunga na Moses Oburu ambaye ni msimamizi wa shughuli hii. Labda kwa ufupi tu, kulikuwa na purukushani kidogo, tuelezee labda kwa sauti tu, ukiangalia ile kamera, kulikuwaje?
Ya, unajua siasa na mambo ya mchujo ni mambo ambayo yanaleta msisimuko na unaleta hamaki. Unajua mtu akisha amelipa pesa zake, amekampeni, kwa hivyo kila mwaniaji ana haki ya ku make sure, ya kuhakikisha kuwa kila shughuli ile inaenda vizuri, inaenda bila tatizo, bila sintofahamu, ili wapigaji kura waweze kumchagua kama mwaneji wa kama, kwa sababu kwa mfano hii wodi ya Shieywe. Na hapa tulikuwa na shida asubuhi, maanake tulikuja asubuhi wakati unaofaa kufungua kituo, ikawa haturuhusiwi kuingia hapa ndani, maanake hii ni IEBC gazetted polling center, lakini iko katika utunzi wa serikali ya gatuzi ya Kakamega. So kulikuwa na hiyo sintofahamu, ndio wananchi wakajaa hamaki na wakaanza kuleta rapture. Hivyo hiyo ndio ilikuwa, lakini haikuwa sababu ya mambo na mpangilio wetu ya kura. Ilikuwa ni sababu ya kuchelewesha kuingia na kutoruhusiwa kuingia kupiga kura hapa. Maanake ODM ilipofanya mchujo wao hawakuwa na shida, lakini so ilipofika wa ANC tulikuwa tumejipanga, ikakuwa hiyo nayo shida. Hiyo ndio ilikuwa shida kuu.
Labda ni viti gani ambavyo vinapiganiwa, MCA, MP?
Hapa ni MCA peke yake, maanake vitu vingine tayari watu wameshakubaliana na hamna haja ya mchujo. Kwa hivyo hapa ni mchujo wa ANC, na unajua hii MCA hapa ndio anakuwa, hii ndio eneo la Kakamega, mji mkuu wa Kakamega. Kwa hivyo kuna hiyo sintofahamu, kuna ile kuna mvuto mkubwa sana watu kutaka kuwa mubabe hapa. Na unajua chama cha ANC ndio chama ambacho kinatawala hapa Shieywe Ward. Kwa hivyo mvuto ni mkubwa sana kwa wanaji, ili ule anajua na atapata hii tikiti ya leo atakuwa MCA.
Mwisho, baadhi ya wawaniaji wanasema uwazi kidogo haupo vizuri vizuri kidogo, labda uwazi haupo, unasemaje?
No, unajua unaona vile mchujo unaenda hapa, ni wazi kwamba kura ziko hapo zinalindwa na askari wetu. Ni kwenye hakuna classroom hapa, hakuna ukuta hapa, ni wazi. Hapa ni wazi kabisa. So hiyo maneno sikubaliane nayo. Maana hapa ni wazi kabisa kuwa kuna uhuru na wazi.
Asante. Huyo ni Moses Oburu ambaye ni msimamizi wa shughuli hii hapa katika kituo cha Masi.
Naam, shukran sana Mwasame, tuwe radhi kutokana na tatizo hilo. Hata hivyo alikuwa akimalizia tu na.